When the Bible in the book of Luke 10:25 up to 37.
Luka 10:25 mpaka 27.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akasema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema.
So wait.
Subiri.
We are here as a Christian as if we don't have a neighbor that's surrounding us.
Tuko hapa kama Kristo, kama vile hatuna majirani wanaotuzunguka.
And who is your neighbor?
Na jirani yako ni nani?
Your neighbor is not only the person who is close to you.
Jirani yako sio tu mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Even the any person who has a need
Mtu yoyote mwenye mahitaji, huyo ndio jirani yako ukiwa nacho.
is your neighbor. If you have. Continue.
Endelea.
Mstari wa 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando.
Nani huyu?
Kuhani.
Kuhani. A messenger of God.
Mjumbe wa Mungu,
A servant of God.
mtumishi wa Mungu.
I said, alipomwona akapita. Akaenda nini? Akaenda zake. So meaning, being a man of God without allowing the love to lead
Kwa maana yake kuwa mtumishi wa Mungu bila kuruhusu upendo kutuongoza, hatuwezi kufuzu kuitwa watumishi wa Mungu.
cannot qualify to be a man of God. Is a man of myself. Being a man of God without allowing the love to lead you,
Kuwa mtumishi wa Mungu bila kuruhusu upendo kukuongoza,
become a man of yourself.
unakuwa ni mtumishi unayejitumikia mwenyewe.
Yes. I repeat again.
Narudia tena, kuwa mtumishi wa Mungu, uwe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni mwinjilisti au mwalimu,
Being a man of God, whether you are a prophet, whether you are apostle, whether you are evangelism or a teacher, without allowing the love to lead you, you become a man of yourself.
bila kuruhusu upendo kukuongoza, unakuwa mtumishi unayejitumikia mwenyewe.
That's why I said, the priest akamwangalia akafanyaje?
Ndio maana nasema
Akapita. Huyu ni mjumbe wa nini? Wa Mungu. Akapita. Continue.
32. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando.
Akapita Mlawi. A Christian. Those are Christians.
Hao wote ni Wakristo.
Always and every day and every Sunday service, they are going before God
Wakati wote na kila wakati na kila Jumapili wanaenda mbele za Mungu kuomba.
to pray. But they saw someone has a problem.
Lakini wanaona mtu ana tatizo, napita pembeni.
Listen to me.
Nisikilize.
Every person you see, he needs something.
Kila mtu unayemwona anahitaji kitu fulani.
He has helper. Then it leads on you to meet that person.
Kuna sababu ya wewe kukutana na huyo mtu.
What do you have for him?
Je, una nini kwa ajili yake?
You may not have money, but your word can change his life.
Unaweza usiwe na fedha, lakini neno lako linaweza kubadilisha maisha yake.
Your advice can change his life.
Ushauri wako unaweza kubadilisha maisha yake.
Because most of us, we are running away from to help people because in our mind, we think those who have a need,
Tunakimbia kuwasaidia watu kwa sababu kwenye fahamu zetu tunafikiri wenye mahitaji wanahitaji fedha.
they need money. Your advice can change their life.
Ushauri wako unaweza kubadilisha maisha yao.
Most of us, while we are running away from those who need,
Tulio wengi, kwa nini tunawakimbia wenye mahitaji?
because of one thing, in our mind, we think they need money.
Kwa sababu ya jambo moja, kwenye fikra zetu tunafikiria wanahitaji fedha, lakini wengine hawahitaji fedha zako, wanahitaji neno lako,
But others, they don't need your money. They need your word. They need to be encouraged.
wanahitaji kutiwa moyo.
Remove your mind.
Ondoa ufahamu wako, geuza ufahamu wako
Change your mind from thinking those who have a need, they need your money.
kufikiria wote wenye mahitaji wanahitaji fedha zako.
No.
Hapana, wengine
Others, they need your word.
wanahitaji neno lako tu, wanahitaji ushauri wako
They need advice from you in order their life to change.
ili kwamba maisha yao yaweze kubadilika.
Continue.
Yes. 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake Alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia.
Remember, Msamaria, he was not a born again.
Kumbuka, huyu Msamaria hakuzaliwa mara pili.
Anaelezea mtu mwema ambaye haendi kanisani ila yeye ni mwema. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Msamaria yeye haendi kanisani ila yeye ni mwema, anapenda kusaidia. Are we together? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Continue.
Na alipomwona alimhurumia.
Alifanyaje? Unasikia?
Alimhurumia.
Alimhurumia. Mlawi. This is the way we are now.
Hivi ndivyo tulivyo sasa.
And we are saying we are Christian.
Na sisi tunasema ni Wakristo.
The problem, most of people, we don't know who is Christ.
Tatizo watu tulio wengi hatujui Kristo ni nani.
We know nothing about Jesus Christ.
Hatujui chochote kwa habari ya Yesu Kristo.
We don't know who is Jesus.
Hatujui Yesu ni nani.
And we don't know his character.
Na hatujui tabia yake.
That's why we accept Jesus, but we don't know Jesus.
Ndio maana tumempokea Yesu, lakini hatumjui Yesu.
We don't know his character.
Hatujui tabia yake.
If we could know Jesus, we could not live a selfish life.
Kama tungemjua Yesu, tusingeishi maisha ya ubinafsi.
We could not live the life of unforgiveness.
Tusingeishi maisha ya kutokusamehe.
If we could know who is Jesus.
Kama tungemtambua Yesu ni nani.
Most of Christians, they are going to church.
Wakristo wengi wanaenda kanisani,
They are busy to want to break through money, their solution.
wanajishughulisha sana kwa ajili ya mipenyo na fedha, suluhisho ya shughuli zao.
That's why you can fast 3 days dry, because you want God to do something.
Ndio maana unaweza kufunga siku 3 kavu, kwa sababu unataka Mungu afanye jambo.
That's why it's very hard you to help someone.
Ndio maana ni ngumu sana wewe kumsaidia mtu,
Because you want even that person to fast like the way you fast
kwa sababu unataka hata huyo mtu afunge kama wewe ulivyofunga ili apate fedha kutoka kwako.
to get money from you. Because you fasted 7 days dry, God to open the door, so you have received the blessing.
Kwa sababu ulifunga siku 7 kavu, Mungu akafungua milango, kwa umepokea baraka.
So now you want even your neighbor to fast like you.
Kwa unataka sasa hata jirani yako afunge kwa ajili yako.
God, He bless you because He wants you to be a bridge to others.
Mungu amekubariki kwa sababu anataka wewe ufanyike kuwa daraja kwa wengine.
Others, when they meet you, they see their life.
Wengine akikutana na wewe wanaona maisha yao namna gani ilivyo nzuri.
How beautiful way God to make you a bridge of others.
Mungu kukufanya kuwa daraja kwa wengine namna gani ilivyo nzuri.
How beautiful way God to make you a bridge, others to see their destiny.
Mungu kufanya daraja wengine wazione hatima zao namna gani ilivyo nzuri.
How good it is when you see someone whom you help
Unapoona mtu ambaye unamsaidia anaenda mbali,
is going far. There is no way a bridge can be forgotten.
hakuna namna daraja likasahaulika.
Bridge is a bridge.
Daraja ni daraja tu,
Bridge is a bridge.
daraja ni daraja.
When God, He make you a bridge,
Mungu anapokufanya kuwa daraja, kubali, usiangalie watu.
accept it. Don't look people. And it's good to be a bridge because Jesus is a bridge.
Na ni nzuri sana kuwa daraja, kwa sababu Yesu yeye ni daraja.
All of us, we meet God through Jesus Christ.
Sisi wote tumekutana na Mungu kupitia Yesu Kristo.
Jesus Christ is a bridge.
Yesu Kristo ni daraja.
All of us, we receive forgiveness because of Jesus.
Wote tumepokea msamaha kwa sababu ya Yesu.
Jesus Christ is a bridge.
Kwa Yesu Kristo ni daraja.
God, He made His Son to be a bridge.
Mungu amemfanya mwanaye kuwa daraja.
Praise God. That's why all of us, we can ask His holy name.
Ndio maana wote tunaweza kuliita jina lake, tunaweza kuita baraka kupitia jina la Yesu Kristo.
We can ask the blessing through the name of Jesus Christ. He said, there's no way you can receive anything out of Jesus Christ.
Akasema hakuna namna ya kupokea chochote nje ya Yesu Kristo.
So meaning, knowing Jesus
Kwa maana kumjua Yesu
is knowing God.
ni kumfahamu Mungu.
If you want to meet God Father, we walk in Jesus Christ.
Ukitaka kukutana na Mungu Baba, tunatembea katika Yesu Kristo.
It's a bridge.
Yeye ni daraja.
Praise God. We get the blessing from our Father.
Tunapata baraka kutoka kwa Baba yetu.
Yes, we go to celebrate.
Tunaenda kusherehekea.
If Christ is a bridge, let even us be a bridge of blessing to others.
Kama Kristo ni daraja, hata na sisi tu daraja kubariki wengine.
It's a bridge.
Yeye ni daraja.
That's why even a sinner, womanizer, drunk,
Ndio maana wenye dhambi pia, wapenda wanawake walevi, kusema Yesu nisaidie.
they can say, Jesus, help me. As long as they mention his name, God is helping them.
Kwa kuwa wamelitaja jina lake, Mungu anawasaidia.
Because Christ is a bridge.
Kwa sababu Kristo ni daraja.
If you mention his name, you talk to your Father.
Ukilitaja jina lake, unaongea na Baba, unapata baraka.
You get a blessing. Meaning Jesus is a bridge to enter, to take a blessing in the house of our Heavenly Father.
Maana yake Yesu ni daraja kuingia, kuchukua baraka katika nyumba ya Baba yetu wa mbinguni.
So why now us as a Christian, we don't want to be a bridge when we receive a blessing from God, to become a bridge to others?
Kwa nini sasa sisi kama Wakristo hatutaki kufanyika kwa daraja? Tunapopokea baraka kutoka kwa Mungu, kufanyika daraja kwa wengine?
Why?
Kwa nini?
Praise God.
Mungu asifiwe.
Angalia, Anakusanya mapato ya watoto wa Mungu wote kanisani. Kuhani ambaye ndio mtunza hazina wa nani? Wa Mungu. Mafungu ya kumi, sadaka za shukrani, sadaka za ibada, zote anakusanya yeye. Alipomwona mwenye shida akapita sana. And the Bible says,
Na Biblia inasema,
leteni zaka nyumbani kwa nini? Kwa Bwana. Ili kama nini? Chakula. Lakini kuhani alivyoangalia akapita. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So mtu ambaye alikuwa anapita kumsaidia alikuwa ni kuhani na Mlawi. Lakini hakufanya hivyo. This is where we are now.
Hivi ndivyo tulivyo sasa.
We are servant of ourselves.
Ni watumishi wa kujitumikia wenyewe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.